Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Bana, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana kijiweni hapa, tunapiga story na wanangu moja mbili tatu, na leo tunatafuta mshindi ambaye atakayejipatia zawadi kubwa kutoka Sadi TV. Tunapiga story moja mbili tatu, yule ambaye atafaulu kujibu maswali kutoka Sadi TV basi anapewa zawadi. Bana, mchaka mchaka wa leo nipo kijiweni napiga mastori na wanangu washua. Ambao vipi wana?
Shwari bro, Mzima kabisa.
Mzima? Wanangu, leo tunakwenda kama na hivi. Naanza kwako wewe. Ya, kwako wewe swali la leo nakuulizia swali, usinijibu jibu faswa. Yaani kuna tofauti. Mfano nakuuliza hii ni nini? Usinijibu ni epo. Wewe jibu hembe. Na sisi nimeeleweka hapo mazee.
Eh?
Nikikuuliza hii ni nini? Usinijibu ni epo. Wewe nijibu hembe. Nikikuuliza hii ni nini? Usinijibu eti mkono au vidole. Wewe nijibu kisukumio, hayo kikangio cha chapati. Sawa?
Kwa majibu hayo tofauti.
Yawe tofauti. Sawa basi naanza na mheshimiwa hapa, fuata tena mmoja baada ya mwingine hapa hapa. Oya. Swali la kwanza. Hivi Diamond Platnumz ni mchezaji wa mpira au mwimbaji wa Bongo Flava?
Ni mwimba kwaya.
Asante. Swali la pili. Hivi Cristiano Ronaldo ni Mkongo au ni Argentine?
Ni Mrundi.
Asante. Hivi nimeshauliza maswali mangapi?
Mawili.
Nilikwambia unaenda tofauti. Unaona amefeli. Mtu wa kwanza ameanguka, ila huyu hapa atapewa zawadi kwa sababu amejitahidi. Swali la kwanza nimemtupa. Tunakwenda na mtu wa pili hapa. Mambo vipi kaka?
Fresh tu.
Misha nasemaje?
Barida barida.
Bwana, wewe nakuuliza swali moja tu. Hiyo swali yani usikae ndani ya dakika mbili au moja. Yaani nikikujibu unajibu hapo hapo. Tunakwenda. Uko tayari? Nende. Haya, nguo ya juu na ya chini na rangi ngapi?
Na rangi nne.
Ya kwanza?
Ya kwanza ni kijani.
Ya pili?
Nyeusi.
Ya tatu?
Ya tatu ni blanc.
Ya nne?
Alafu ni ya nne kama ni njano hivi.
Amepatia mazee?
No, hamna.
Amekosea wapi?
Amekosea hapo kwa blue.
Blue.
Jeans ya chini.
Wewe sio blue. Lakini amejitahidi.
Amejitahidi kidogo maana.
Chajo amepatia chote. Tushaona mshindi wa kwanza alifaulu maswali yote ambayo tulimuuliza. Tunakwenda kwa wa pili. Mambo vipi?
Fresh brother.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Dani.
Dani. Dani, hivi nikuulize. Kwenye mkono wako una kitana cha rangi gani?
Ya njano.
Rangi njano. Tu.
Ndio.
Hakuna nyingine hata yoyote ambayo imedondokea huko.
Yaani kuna rangi kama nyeupe nyeupe hivi kwa ndani, lakini kenyewe kina rangi ya njano na nyeupe kama matone matone hivi.
Amepatia wazee?
Huyu mshikaji kama kapatia hivi. Ya, kapatia.
Kapatia. Haya, swali la mwisho. Na hivi wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Mkiswahili inaitwa wimbo wa taifa. Aha, tukienda lugha za ugenini, ukienda Kiingereza inaitwaje?
Kiingereza blaza hapo.
Wimbo wa taifa kwa basi wa Kifaransa.
Kwa Kifaransa inaitwa l'hymne national.
Asante. Ya mwisho sasa hii hapa unaweza wakachukua zawadi kutoka moja kwa moja Sadi TV. Swali la mwisho la kuulizia tu kuhusiana na kwenye mwili wako. Kwenye mwili wako kiungo gani ambacho kikitoa kitu fulani hivi watu wote wanalalamika?
Yaani kiungo gani ambacho kikitoa kitu fulani?
Yaani sehemu gani, yaani kiungo gani kwenye mwili wako kikitoa tu kitu fulani watu wanalalamika?
Makalio blaza.
Yakitoa nini?
Yaani ukifuza mfuzi lazima watu wote watu walalamike.
Wanasikia huko.
Yaani hiyo kitu lazima watu walalamike kwanza.
Basi tunakwenda kwa mtu wa mwisho ili tuweze kupatia zawadi zao kwa sababu bwana anaona amefaulu maswali yote matatu. Baba, kwenye nguo yako usiangalie. Kuna watu wangapi hapo tutaji nao?
Kuna mtu mmoja hapa kwenye nguo yangu.
Mtu mmoja?
Yeah.
Ila kuna wengi wamepatia mazee.
Kakosea mwanangu.
Kuna watu wangapi?
Wapo watu wanne.
Tofauti.
Tofauti tofauti ya.
Sasa nguo ya kwangu ya kwake.
Tunawaona?
Ya kweli mnawaona, lakini mimi ndo mwenye nguo.
Maana ya ndio hivyo.
Unaweza kuwa mwenye nguo ila usipatie sasa unaona eh? Kasema yupo mmoja, kweli yupo mmoja hapa.
Huyu hapa ni mwana designer, na kama ni mwana designer ni yeye peke yake. Na huyu hapa niweza nikasema kwamba hapa hivi jinsi ambavyo mnavyomuona hivi ni kufuatana na miaka jinsi inavyoenda inaelekea. Maana mimi kipindi cha mwaka uliopita nilikuwa na rasta, nikatoa rasta. Kwa hiyo ni hapa hivi amechange style zake na nini kadhalika, na siku zikaelekea. Kwa hapa ni mtu mmoja. Maana mimi nishaingia mpaka YouTube kwenda kusearch.
Hao ni watu wanne.
Watu wanne.
Asitupeleke peleke sana. Hao ni watu wanne. Wewe unaona kabisa wapo watu wanne hapa.
Kwa unawafahamu majina?
Mimi siwafahamu majina.
Au wafahamu?
Eh.
Sasa kwa nini ubishane na mwenye nguo?
Ah, sio kwamba wewe kwa kuwa umemiliki hiyo nguo kwamba ndio ulitengeneza.
Samahani kidogo, unaweza ukasimama kidogo ili mtazamaji naye aweze akaona tu ahakikishe je, ni kweli?
Hamna, anaweza kawaona tu hapa hivi. Maana ni watu hamna, sio wengi hapa, watu wanne tu mbona. Ni watu wanne tu, maana kufuata.
Hapa tumepigwa, wanakula chuma hicho. Watu wengi hivi. Umeona kuna wazungu, kuna weusi.
Wanafuatana ndio maana nimeongea kwa sababu kuna mtu mmoja. Kwa sababu fuatana nini? Maana hapa ni mwana designer. Na kama hapa ni mwana designer, kwa sababu naweza nikasema ya kwamba niliongea kwanza kama ni mtu mmoja. Kwa sababu fuatana nini? Mimi kwanza mwenyewe ndo nimeivaa hii nguo, niko mtu mmoja hivi. Labda muongee wawili na wanne wa kuongesha kisa ambavyo tulivyo hapa, lakini hapa mimi najua kwamba hivi ni mtu mmoja kwanza hapa kwa upande wangu mimi.
Asante sana. Kwa hiyo mwanangu ni mshindi au sio mshindi?
Ah, ni mshindi, ameshinda.
Ameshinda. Baba wewe unakubali?
Ah, nimempinga sana.
Wewe naye hajashinda bwana wangu.
Ah, hamna, hajashinda huyo.
Watu wawili wamekataa, mtu mwenye kubali. Haya. Basi mpenzi mtazamaji, tunatoa zawadi kwa wale ambao walikuwa washindi hapa ndani ya hizi dakika ambazo tumepiga hapa mastori na wanangu hapa kijiweni. Kuna wawili ambao wamefaulu, wamefanya vizuri, tunataka tuwapatie kidogo yao hiyo hapo. Tupate kidogo.
Wiki bana pa tukata ngana ye.
Wanangu chagua.
Beba zamini wale makala.
Umeshamaliza. Umeshamaliza.
Ah, wamemaliza.
Hawa wawili wamejitahidi. Wamejitahidi, huyu mmoja hapa akafaulu kabisa 100%. Jamani, asanteni kwa muda wenu. Baba wewe umefeli. Wako wengi ila usihofu, usihofu. Usihofu pamoja sana. Haya, asante. Mpenzi mtazamaji, bado tunapiga mastori. Tulikuwa kijiweni na moja kwa moja tunakwenda hadi shuleni. Tuko college hapa tunapiga mastori na wanafunzi na majirani ambao wamekuja kutembelea, wote tuko nao wote hapa tunapiga nao mastori moja mbili tatu. Basi ni kwamba wekae kwa makini, tunaanza kipindi chetu cha maswali na majibu kutoka hapa hapa Sadi TV. Wana mchaka mchaka sikia leo ni maswali na majibu. Tunaanza moja kwa moja, naanza kwa nani hapa? Kulia kushoto, nianze kulia kushoto. Dada hapana, subiri nianze na dada hapo moja kwa moja. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Eunike.
Bana, unasikia jina lake, mrembo huyo. Tunakwenda swali la kwanza, atatoboa. Dada, mmea una angalie moja kwa moja hapa. Una vipande vingapi?
Vitatu.
Cha kwanza,
Mayani.
cha pili, cha tatu.
Kiwiliwili. Mizizi.
Bana, dada ametoboa. Mshindi wa kwanza tumemwona dada hapa amepatia. Mmea una vipande vinne vikuu. Kipande cha kwanza majani, inakuja fata ule mti wake, inakuja fata mizizi. Mshindi wa kwanza tumeshamuona, tunakwenda mkono wa kulia tupate mshindi wa pili. Ambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Omi.
Omi. Bana Omi, mimi nitakuwa nakuuliza maswali wewe unakuwa nakanusha, unajibia tofauti. Eh bana, hii hapa ni nini? Hii ni bike. Ah, sio uko makini mpaka basi. Alafu hii hapa nini?
Hii hapa
Eh. Nini?
mpira.
Mpira.
Ndio.
Alafu hii hapo unavaa kiti.
Kiti hicho.
Maswali mangapi nishakuuliza?
Hapo umeniuliza maswali 10.
10. Asante. Tunakwenda mara ya mwisho. Hebu tuambie hiyo nguo yako ya chini na rangi ngapi?
Hiyo ina rangi 5.
Asante. Bwana, bwana yuko makini. Mshindi wa pili. Hapa tunaona washindi wapo. Tunakwenda upande wa tunaenda huku, tunakwenda huku. Tunakwenda huku huku. Tunakwenda huku moja kwa moja. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Priska.
Priska, swali moja tu, kijibu unatoka kuwa mshindi wa tatu kwa siku ya leo. Swali lenyewe dada, sketi yako unaivaa chini ina rangi ngapi?
Sketi yangu ambayo nimevaa mimi ina rangi 5.
Ya kwanza,
Ya kwanza ni kama vile inaenda kwenye rangi ya maziwa hivi.
Ya pili,
Ya pili inaenda rangi nyeusi.
Ya tatu,
Ya tatu inaenda kwenye rangi ya kama nyekundu, sio nyekundu hivi.
Ya nne,
Ya nne inaelekea kwenye yani nyekundu sio nyekundu, yani dark blue yani.
Ya tano ya mwisho.
Na nyekundu na dark blue.
Ya mwisho.
Ya mwisho aise.
Sister amefeli, lakini kajitahidi. Kajitahidi.
Ndiyo, kajitahidi.
Kapatia ngapi?
4.
4, sio 3.
Hata.
Hapo na nyekundu. Wewe unaona
Nyeusi inaenda
lakini umefeli. Haya, tunarudi upande wa pili, mkono wa kulia. Tunakwenda kupiga story na kaka mkubwa hapa. Kaka mkubwa, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Obedi, ukipenda niita le roi de la forêt.
Obed.
Mwamba.
Bana, tuko na Obed. Kaka, nguo yako isivyopendeza tu, usiangalie. Sawa. Ngisi umependeza kuanzia chini mpaka juu. Angalia juu basi. Nguo yako ina rangi ngapi?
Ya juu ama
zote mbili kwa jumla?
Nafikiri za kwa kama 6 hivi.
Aha, tunaanza juu.
Juu ni 4.
Aha.
Kuna nyeupe.
Nyeupe ndiyo tumeiona.
Njano.
Njano tunaiona hii hapa.
Blue.
Tumeiona hii hapa. Blue ya hii hapa. Blue wapi? Atwende. Ulisema mko 6, tushataja 3.
Na nyekundu ya hapa.
Tayari zitakuwa 4 hizo.
4, tuenda chini. Nyekundu na hii. Na hii hapa.
Rangi ya maragi.
Ndo ya ngapi?
Hii hapa ndio ya 5.
Ya 5 Na hii.
Hii hapa ya 6. Umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza kabisa?
Ya, nimemaliza.
Mbona hii hapa ipo hapa? Hii hapa kwenye mfuko.
Sasa hii wameiweka.
Tayari ipo kwenye suruali, ipo kwenye nini? Wameiweka lakini ipo kwenye nguo ya nani?
Iko mfukoni.
Nguo ya nani?
Ya kwangu.
Suruali ya kwako ya nani?
Ya kwangu sasa.
Kwa hiyo umepatia au?
Nimepatia.
Dada amepatia?
Amefeli.
Amefeli?
Ndio.
Dada njoo dada, tuende tumalize na dada. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Berta.
Unaitwa?
Berta.
Oh. Unasoma darasa la ngapi wewe?
La kwanza.
La kwanza. Hivi tunauliza swali tu ndogo. Moja kujumlisha moja kutoa moja kuongeza moja inakuja ngapi?
Moja.
Inakuja moja. Amepatia?
Moja kujumlisha moja.
Aje, moja kuongeza moja.
Moja kuongeza moja kujumlisha moja kutoa moja kuongeza moja.
Moja kuongeza moja mbili. Kujumlisha moja Mbili.
ni mbili.
Kutoa moja. Amepatia. Amepatia.
Amepatia. Ya mwisho dada, tuambie. Kwenye nguo yako kuna vishikizo vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Hongera, umeshinda. Bana, tumepata mwingine mshindi wa tatu kwa siku ya leo. Wawili washaanguka na upande wa kushoto tumemaliza, tunakwenda upande wa kulia. Kaka mkubwa, mambo vipi?
Shwari.
Bwana, kwenye mkono wako kuna vikomo vingapi?
Viwili.
Marangi?
Nyeusi, njano na nyekundu.
Tu.
Na nyeupe.
Hakuna nyingine?
Subiria kwanza. Hapa kuna kikomo cha simba. Kuna nyekundu, nyeupe. Hii kingine hapa kina nyeusi, nyekundu na njano.
Umepatia?
Nimepatia.
Mazee amepatia?
Hapana.
Hajapatia. Twende basi tuone kwenye kamera, tuone moja kwa moja.
Hivyo ni njano, nyekundu.
Umesahau moja. Kuna blue.
Kwa blue.
Amefeli wengine, amefeli. Umefeli tayari. Tumeshaona amefeli watu watatu, amefaulu watu watatu. Na kwenda dada wa mwisho tupige naye mastori. Dada, sogea basi. Kwa majina inaitwa nani?
Fenezia.
Fenezia. Na wewe nakwenda moja kwa moja kwa ile swali, nikikuuliza unanijibu tofauti. Upo tayari? Uko na nini mkononi?
Mimi nimeshika mwamvuli.
Kwenye mgongo?
Mtoto.
Haya. Mkononi napo?
Mkononi saa.
Saa.
Yeah.
Maswali mangapi nimeshakuuliza hivi?
Maswali matatu.
Asante, umefeli. Njoo, njoo, njoo. Bwana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Dada amefeli, amefeli dakika za mwisho. Nimeshauliza maswali mangapi, ikasema kuwa nimemjibu maswali matatu. Na nilimwambia asinijibu sahihi, aende tofauti. Kwa hiyo tunaanza na mshindi wa kwanza hapa, dada. Wa pili, wa pili, watatu. Hapana, hii hapa. Watatu yuko wapi?
Watatu. Ah, bahati imepita, siku nyingine basi. Siku nyingine usiku.
Hapana, umetuonea bwana.
Sijakuonea. Wewe nawe umefeli. Ah, umefeli. Wewe umefeli.
Pokeeni soda zawadi za leo.
Asante. Unasema?
Nimeshukuru.
Asante. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tulikuwa mchaka mchaka mtaani na tunapiga story na wanafunzi. Tulianza kijiweni, tukaenda moja kwa moja kwa wanafunzi na imani umeenjoy sana kusikia maswali ambayo yalivyojibiwa, na mlikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, nyuma ya kamera ipo GM Niga. Bye.